And mwenye ataleta next ni hivyo hivyo. I think hadi wa next atakuwa ashamwagree, mwambie hiyo ni mboka tunaenda kufanya na usijaribu kuongea, usicheze na Mkamba. But what the need of kuleta mwanamke umtese, what the need? Na huyo msichana honestly ni type ya Mkamba, walai. Huyo msichana ni mzuri, like ni mpoa, ana maneno aongee, hiyo ni type yake. Like Mkamba angejua ku maintain, like wakae na yeye amwekee hata kama ni kabiashara kadogo. Lakini sijui shida ya Mkamba ni gani. Huyo msichana ako sawa, walai mimi ningekuwa yeye ningesettle na huyo, cause huyo msichana ako poa walai. Mi walai, by the way, sina hate, sina hate. Huyo demu ako poa, huyo demu ni wife material. Demu anaamka asubuhi, anaosha vyombo, anaosha nyumba, anamoshea manguo, nyumba ni safi. Anaamka asubuhi amepikiwa chai. Atatoa wapi kama huyo? Atatoa wapi? Anafaa angekaa na huyo. Lakini juu Mkamba ni fala, anafikiria kila mtu anakuja kumtegemea yeye, amezoea kutegemea yeye, amezoea kuomba. Sasa shinda ya mtu amezoea kuomba ni hiyo. Like hata akinunulia dem chocolate anaona amemfanyia kitu kubwa sana. Akiletea dem panty anaona ai, hii kitu nimefanya ni kubwa, ni kubwa.
Wewe.
Ama wewe unaona aje Chris? Ni ukweli?
Lakini sasa unajua huyu msee si
Huyo dem si ni wife material honestly. Acha tu tukue, acha tu tuongee bila wivu, bila wivu tu. Huyo dem si ni wife material cause me honestly kama ni mimi siwezani. Mi siwezi. Huyo dem si ni wife material.
lakini sasa unajua jamaa ndiye anakuanga na madharau.
Hmm? Mbona anawaonyesha madharau?
Unajua
Alafu Kamambo anajifanya hapo hivyo. Kamambo kazi yake ni kuenda tu anatusi. Anajifanya ati huyo mdemu anaharibia Mkamba jina nini nini. Mbona asiangalie the other side?
sasa yeye alimruka. Sasa alimruka.
Mbona asiangalie the other side? Huyo msichana anaamka asubuhi, huyo msichana anaamka around sijui ni 5, anaosha vinguo. Unajua venye Mkamba kama ushaiona nguo za Mkamba venye zinakuanga.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hizi unadhani hakuna mademu wenye wako kwa nini yake wenye hawajitegemei? Haizi tafuta mtu mwenye juu hakuna mwenye anaweza. Honestly kama mimi mi siwezi. Walai mi siwezi kubali ujinga kama hizo. Cause what are those? Hmm? Eh? Mi siwezi kubali ujinga kama hizo. Juu Mkamba hawezi tafuta mtu mwenye anatafuta mtu mwenye ata control venye anataka. Na akiona huyo mtu hataki kucontrol, atamwonyesha madhara mpaka huyo mtu atajitoa. Unaona? So there is no need kufanyia wasichana wa watu hivyo. Hakuna haja honestly. Imagine sasa alienda akatoa huyo msichana Pipeline. Unaweza pata huyo msichana amemwambia kuna mashinda fulani na fulani. So Mkamba akaona, ah, I will take advantage of that. I will take advantage of her. Otherwise hakuna haja ya kufanyia mtu hivyo. Umeni text sawa mama Gift, naangalia mama. Ulilose hope kwa Mkamba, mimi sitaki Mkamba bana. Mkamba anataka wasichana wenye hawezi jitegemea, okay? Na akiona hadi akikuwa na msichana aone amechanuka anamwacha, anaenda anamtoka. Huyo ndo Mkamba sasa. And mwenye ataleta next ni hivyo hivyo. I think hadi wa next atakuwa ashamwagree, mwambie hiyo ni mboka tunaenda kufanya na usijaribu kuongea, usicheze na Mkamba. But what the need of kuleta mwanamke umtese, what the need? Na huyo msichana honestly ni type ya Mkamba, walai. Huyo msichana ni mzuri, like ni mpoa, ana maneno aongee, hiyo ni type yake. Like Mkamba angejua ku maintain, like wakae na yeye amwekee hata kama ni kabiashara kadogo. Lakini sijui shida ya Mkamba ni gani. Huyo msichana ako sawa, walai mimi ningekuwa yeye ningesettle na huyo, cause huyo msichana ako poa walai. Mi walai, by the way, sina hate, sina hate. Huyo demu ako poa, huyo demu ni wife material. Demu anaamka asubuhi anaosha vyombo, anaosha nyumba, anamoshea manguo, nyumba ni safi. Anaamka asubuhi amepikiwa chai. Atatoa wapi kama huyo? Atatoa wapi? Anafaa angekaa na huyo. Lakini juu Mkamba ni fala, anafikiria kila mtu anakuja kumtegemea yeye, amezoea kutegemea yeye, amezoea kuomba. Sasa shinda ya mtu amezoea kuomba ni hiyo. Like hata akinunulia dem chocolate anaona amemfanyia kitu kubwa sana. Akiletea dem panty anaona ai, hii kitu nimefanya ni kubwa, ni kubwa.
Wewe.
Ama wewe unaona aje Chris? Ni ukweli?
Lakini sasa unajua huyu msee
Huyo dem si ni wife material honestly. Acha tu tukue, acha tu tuongee bila wivu, bila wivu tu. Huyo dem si ni wife material cause me honestly kama ni mimi siwezani. Mi siwezi. Huyo dem si ni wife material.
lakini sasa
Hmm?
unajua jamaa ndiye anakuanga na madharau.
Mbona anawaonyesha madharau?
Unajua
Alafu Kamambo anajifanya hapo hivyo. Kamambo kazi yake ni kuenda tu anatusi. Anajifanya ati huyo mdemu anaharibia Mkamba jina nini nini. Mbona asiangalie the other side?
sasa alimuruka. Sasa alimuruka.
Mbona asiangalie the other side? Huyo msichana anaamka asubuhi, huyo msichana anaamka around sijui ni 5, anaosha vinguo. Unajua venye Mkamba kama ushaiona nguo za Mkamba venye zinakuanga chafu. Anafua na mkono.
Mkamba hata haoni. Mkamba haoni.
Anaosha nyumba, anaosha nini, anampikia breakfast, anakuja anakunywa akiwa anamulika na kamera hapo hivyo. And then ako zile za alafu sasa to make the matters worse, anaweza acha ndio msichana akiwa njaa amwachie kitu. Juu anajua at the end of the day huyo msichana ana kitu. So bad, that's so bad by the way. Mkamba, that's so bad. Na kama hata kama mimi najua unaniwatchingi na sudo. Kama uko hapa, that's so bad. Na hiyo kitu itakufanya ulose, uta lose a lot. Imagine hakuna kitu utakuwa.
Lakini Mkamba hata benefit.
You will lose a lot, eh?
Mkamba anafanya vibaya by the way. Usiache kutumia wasichana akiwasha.
Si poa, walai, tuwekeni tu wivu kando. Tuwekeni wivu kando. Huyo msichana ako aje? Sio msichana amenyamaza sana walai Chris.
Yeah, ametulia.
Honestly, huyo dem amenyamaza. Alafu huyo dem ni wife material, walai kanakaa wife material tu. Angekaa na yeye, walai wangeenda far. Wasikizane, waambiane kuko hivi na hivi. Hata angemwambia basi ingianga live unauza manguo usikuje kutap tap. Amwekee hata kama ni manguo anunue manguo auze. Iko sawa like, lakini we
Lakini usikii hadi demu pia kako kiburi. He, unajua tunaangalia jamaa na demu.
Mi sidhani ni kiburi. I think ni Mkamba amemuonyesha hivyo. Juu wewe ni aje mwanaume atakuja, akuje aanze kukuambia uko na mimba, mi sikutaki mimba, alafu aanze kukuongelesha hivyo. Hata kama umenyamaza aje, hata kama we ni dwanzi aje, utanyamaza. Utakuwa na kiburi honestly. Just tukue tu nini, tukue tu like
Na huyo demu akishika mimba ya huyu jamaa atateseka na hiyo mimba.
tukue aje.
Let me know.
Aki asijaribu.
Akishika kiufala ufala.
Juu bei ni mbaya. Akiju
Akishika tu mimba kiufala ufala, huyo demu ata nini, huyo jamaa atamuruka, atamtupanisha kama shit.
Huyo dem na ye, huyo dem mi naona angekuwa wife material vizuri. Vizuri tu, semeni tu kweli bila wivu walai. Like honestly bila wivu.
Unajua tu kitu ajui ni kitu ajui ni kitu ya online.
Huyo dem ni wife material.
Ajui mambo ya kuongea na watu.
Hata akajui, hata angemwambia hata akuje basi ama akuje at least unaona at least kuna ile tu hata unaonyeshanga watu like niko interested since watu wa TikTok ndio huwa wanamsupport.
Anajua, unajua
Aende hata anunue manguo za 20,000 juu Mkamba ako na dosi eti ana do, ni ile tu anachezanga chini. Aende anunue manguo za 20,000 amwambie sasa juu nimekuja kumuintroduce, kuja kumuintroduce kwa Tap Tap juu Mkamba ako kwa Tap Tap anataka kuleta demu yake kwa Tap Tap, which is not tuseme tu kama ni alikuwa anataka kukaa na yeye, aende amnunulie manguo hata kama ni za 20,000 amletee. Akishamletea manguo za 20,000 anakuja anamwonyesha venye atakuwa anauza live. Na imagine kanaendelea hivyo kanauza juu kanakaa ka hand working, kanauza kanaendea zingine, kanauza kanaendea zingine. Na life inaendelea na imagine watu wangewasupport vizuri sana. Lakini juu Mkamba ni dwanzi, anaona kila mtu amekuja kumtumia. So bad.
Ni mbaya.
So bad kuliko imagine yeye anakuja kumwambia kuja udansie watu. Niambie ni mtu mgani anaweza kuwa anataka bibi anakuja kumwambia ati kuja udansie watu.
That is shit.
Kuliko hata akuja imagine ati mimi ni bibi yako unaniambia kuja nidansie watu ndo nitumiwe pesa. What are those?
That is a full of shit.
Hmm? That is not good. Hata angemwambia guys, nimekuja leo, nimekuja nimesurprise my wife na hizi manguo hata kama ni za 10,000. Imagine kangeuza since kako na views kauze nini. Na kaendelee tu hivyo hivyo kidogo kidogo katakuwa tu kamefungua shop ya maduka since ako interested.
Lakini anaibisha watu. Umeona? By the way, Mkamba anaibisha watu.
Hmm?
Unajua askofu amepotea potea online. Ya vitu za kumwaibisha aibisha. Askofu amepotea.
Akimkamba wakomboka ama sahi wakomboka ama maybe aliambia huyo msichana wakisema wameachana ndo watachangiwa pesa mingi, bado unaweza pata akamekaambia hivyo, alafu sasa kidogo kidogo maybe amekuwa ameambia
Ametoka TikTok kidogo.
Kasichana, sema tumeachana ndo watu wakuchangie. Alafu sasa ikue ni ukweli anataka kumwacha ya ukweli, lakini sasa ameambia huyo msichana aseme kama ni content.
Lakini ujue Mkamba anatumianga madems.
Unaelewa? Eh? Yeah.
Mkamba anatumia madems na anawaacha. Uliona Chichi vile alisema? Ati Chichi alitumika lakini alitoka huko bila chochote.
Oye. Lakini uzuri wanatoka huko na fame. Si wanatoka huko na fame. Lakini hawafanyi. Kwanza ako kademu akafanyi poa juu akaongei akana like, ama labda tu ni mboka wamepanga, let's say ni mboka, lakini kama ni mboka basi Mkamba should come up with another strategy venye wata make pesa, venye atamsaidia wa make pesa, si ati kuja udansie watu upate do, sijui kuja ufanye nini. Hiyo hapana, si poa. No. So you guys mnafaa mwende mwadvise hivyo juu hey, that's so bad. Ni mboka hata kama ni mboka ni very soon. Unaona vitu, unaona watu wanaanzanga hivyo, sijui tumeachana, sijui nini, ndo wachangiwe. Hivyo ndivyo huyo msichana anataka. Hata kama ni mboka, unaweza pata ni Mkamba amempea hiyo stuff hiyo ya kusema hivyo ni mboka, aseme hivyo, of which ni kitu yenye Mkamba asha plan, ni kitu ya ukweli, unaona ni kitu ya ukweli, lakini of which Mkamba amemwambia aseme ni mboka ndo watu wamtumie magift, sympathy, apate gift, apate pesa, which is ni kitu yenye ita last. So kama ni mtu msee mwenye anataka, angemwambia tufanye hivi na hivi na hivi without kushinda kufanya mboka zingine za ujinga. Ni mboka si hata kama ni imagine we hii ni nini? Na mbona akaacha kazi ya hoteli anakuja kuishi na Dwanzi? Wala angekaa tu hata area, hata wangedate kwanza, kila mtu akiwa kwake. Wana date kila mtu akiwa kwake, alafu by the way, mbona huyo msichana aliacha kazi ya hoteli?
Like,
Eh? Mbona huyo msichana aliacha kazi ya hoteli, Chris?
aliacha kazi akaenda kwa Dwansi. Usikii jana Boskani sijui ilikuwa jana ama juzi. Boskani alikuwa na mzoom jana kwa live yake. So akifunzanga huyo dem, unajua alikuwa anafunza huyo dem na sudo.
Walai.
Yeah, watu walikuwa na watch kwa Boskani around 15K. Lakini sasa kitu yenye anafanya ni kama unajua dem kako serious lakini Charlie haiko serious. Umeona? Then huwezi ita mimi naweza ita aje bibi nimwambie kuja udansie watu mbele ya kamera.
Lakini ni kama pia dem asha realize pia Chalia yuko serious.
Ah, yuko serious.
Unaona?
Juu dem alikuwa anafosiwa kwa kuja kudance.
Asha realize, ashajua pia boy yuko serious. Juu sasa nani anaweza kuja, imagine mtu akuje saa 5 usiku, alafu anaanza kukuambia na uchunge usikue na mimba. Ama uko na mimba, hebu niangalie hiyo tumbo, hebu toka tuende. Sasa hizo ni kuagiza. Ati hebu toka tuende tukapime.
Ah, that is a full of shit.
Ni mtu mgani ako serious anaweza kuambia hivyo?
Ah,
Alikujia mchanga ya boutique.
lakini sasa we hey, hey.
Lakini huyo msichana pia akomboka, huyo msichana pia akomboka, si angecheza chini kidogo pia.
Lakini akajui unajua ni vile akajui kuongea na watu. Unajua angekuwa mboka, angekuwa anajua kuongelesha watu. Unajua yeye bora kakiingia tu online
Si anajifunza, si ni ile ajui, lakini sasa kuna ile sasa kanaambia watu nitumieni M-Pesa, M-Pesa.
alafu anakaambia eka pini namba hapa. Sasa kakipini namba watu wanakapigia kana hang hang tu jamani. Hii TikTok we Mkamba family itakuja kutuua. Unajua hata alifanya
Lakini sasa mbona Mkamba ameambia bibi yake aeke namba yake kwa nini? Kwa nini? Kwani haoni kama bibi yake ataenda na matiktoka?
lakini hapa ni noma. Umeona hata wakiachana.
Juu alafu si Mkamba hataki bola, naogopa. Hakuna mtu anaogopa responsibilities kama Mkamba. Wacha nikwambie, unaona eh?
Sahi niulize, sahi niulize Mkamba akose pesa, akose kila kitu, kuna mtu atampenda na hiyo sura?
Juu anakaa shit juu ya fame,
Wapi? Watu wanampenda juu ya fame juu wanajua hata si eti ni hivyo, watu si eti wanampenda tu juu ya fame, like ile unaona msichana anamtaka ndo ile apate fame, hakuna kitu ingine, unaona.
juu ya fame. Na watu wakiwa wajinga watatumika.
Lakini since Mkamba sahii anaweza pata demu yeyote, at least anaweza tafuta demu mwenye anajiweza kidogo, alafu lakini juu haezi, juu pia yeye anatafuta demu mwenye anaweza tumia kumake pesa. Unaona Mkamba na Cindy. Unaona Cindy venye anatafutanga wanaume anawatumia, wacha niongee polepole asinitukane. Unaona venye anatafutanga wasichana na watu wa vijana anawatumia na anawa make now content, ndivyo Mkamba anataka kuanza hivyo. Kama wewe huoni.
Lakini siku hizi unajua saa hii Cindy amerefuka juu alikuwa analeta wengine wanamnyang'anya, sasa saa hii kamerefuka, lakini Mkamba na ujinga yake.
Cindy kutoka alete wale wenye alikuanga anashinda kuleta, alikuwa anawafanyishanga biashara. Ujiona amelipa hati akamaliza.
Wewe uliona post yenye ameposti ati kwao, sijui ni kwao ama ni wapi? Cindy kwao ni kurembo.
Walai Andy ameka cabros, wewe usicheze. Inaitangwa cabros ama ni nini?
Uzuri ya Cindy amebarikiwa.
Wewe kitu usiwe.
Uzuri ya Cindy amebarikiwa, umeona? Uzuri ya Cindy amebarikiwa, amebarikiwa kuweka wanaume. Umeona? Si ati wanaume ndio wanamuoa.
Lakini Cindy ni stingy. Uzuri ye ni dem, saa hawezi pea wanaume pesa. Lakini anawalishanga tu chakula kama Mkamba. Lakini Mkamba sasa hiyo strategy I'm sure ndio anataka kufanya, unaona? Sasa unaweza pata iwaki kwake juu kila mwanamke akitoka kwake unapata yeye ndo anasupport instead yeye asupport. Sasa support yake yeye anabaki tu na maviews bila magift ama anything, unaona? So yeye ndo tu ataendelea kulose. So angefanya hivi akae tu peke yake. Si kitambo alikuanga anapiga mboka na anapata, si hata kabla ajulikane TikTok alikuanga ashamaliza kujenga na kila kitu. Angeendeleanga tu na hizo kuliko kutafuta wanawake awadhalilishe. There is no need.
Lakini ni ujinga, hiyo ni aibu.
Alafu pia
Kuleta wanawake, imagine hao watu lakini unajua wacha niseme ukweli, waliaibisha nani? Askofu Auka. Kwa sababu mbona boy after kuachana siku 2 amepata mtu, aya dem after one week ameshapata mtu.
Soki ziko.
Sasa mi TikTok unajua ninaangalia maisha ya watu hapa.
Mi wacha nikwambie, hii TikTok watu wao wana fake life na kujifanya. Alafu pia wacha nikwambie sasa Chris, wanaume wanajifanya hii TikTok, wanajifanya, kumbe saa hizo wanataka kutumia wasichana ndo wapate fame.
Lakini
Umeelewa? Wacha nikwambie, wanataka kutumia wasichana ndo wapate fame. Mi kuna chai ya mtu mwingine niko nayo hapa, nitakuja tu nayo tu siku moja.
Sutoboe tuweke upanga siku ukuje tukunywe tu polepole, uipige tu iweke kwa thermos, ikuje moto moto tu tunakunywa polepole.
Sitaki kuongea saa We, sasa mtu anakuja akiwa anajifanya ati sijui ana nini, anajifanya mzuri, anajifanya mzuri, anajifanya mzuri, anajipendekeza, alafu anakwambia sijui nini nini, si today, sijui nini nini, na mbona unipost, sijui nini nini. Kumbe ni fame anataka, kumbe ashatoroka huko kwingine ndo aende apostiwe. Kidogo kidogo nishamuone huko kwingine anaenda wanaume mnajipendekeza, tunakuja tunaosha. The same thing alikuanga anafanya huku ndiko the same thing nilionanga akifanya huko kwingine. Wacha tu nitakuja na chai, niko na picha, niko na my evidence. Kai, acha ninyamaze. Mimi sitaongea, sitaki kuongea saa hii. Bado sijafikiria, sijasikia kufunguka, but nitafunguka.
Lakini Anita
The same thing alikuwa ananifanyianga, lakini venye tu mimi sijaimulikisha, venye tu sijaimuonyesha kwa kamera nikiwa live.
huyu anataka kuibia watu, ati sijui anakuja ku advertise kazi hapa.
But niko na mapicha na kila kitu.
Hao ni wale wakora wanakuja kuandika hapa sijui saidia ladies. Mnawadanganya, wanakuja Nairobi wanahangaika maisha. Mnakuja hapa unaandika nataka kazi.
Au ni uongo. Kwa sawa, acha nikwambie, si mambo.
Eh?
Sasa huyo mtu nikamuonanga the same thing alikuwa anafanya huku, kujipendekeza, anajifanya mzuri, mwanaume anajifanya mzuri mpaka unashindwa, huyu kweli kuna kitu anataka huyu, sidhani ni nini. Nikamwonanga kule kwingine akifanya hivyo. Sasa huko kwingine ameanza kupostiwa, ameanza kupata ma likes. Kumbe ndivyo alikuwa anataka. Sasa niko na hizo, alikuwa anakuja anafanya the same thing. Sasa ni venye mimi sikuwahi. Kumbe sasa nikarealize ni mtu anapenda kwenda kukaa kwa wanawake, ni mtu anapenda kukaa kwa madem na kujipendekeza. Wewe mimi sijataja mtu, lakini nikifunguka chai.
Lakini unajua Kalisema Kalisema wewe ni kasichana kazuri, wewe karembo, una maneno.
Kuja nayo. Eh?
Unajua nilienda nikasikia mahali ombea.
Nyamaza, nitakuja na chai na niko na chai walai.
Eh,
Acha tu nisikie siku moja hivi nikae hivi nifunguke. Nitafunguka sure. Lakini mwanaume anaweza jifanya mzuri. The same thing alikuwa anashindanga kukuja kwangu kufanya. The same thing anafanya huko. And I was like, oh, kumbe this person wanted something, wanted, oh, ni fame. Oh, then mi sikuwa najua, sikuwa nimeshikanisha. We.
Sasa tuseme, lakini mi naona hii ndoa ikiwa 50-50 sioni.
The same thing. Na hata niko na mapicture, niko na kila kitu, niko na ma messages, najua kila kitu aliniambia, ma uongo mingi guy. Mi naye nakuanga ka DCI chini ya maji. Mi nikasikizanga, nikaulizianga vitu zote. Nikajua kumbe huu mtu ananidanganya. Sasa nikajiuliza sasa what is the reason of kunidanganya? Mbona sasa anidanganya saa hizo anajifanya eti ananitaka and all that. Anyway guys, Daniel.
Ah, sasa Mkamba ni kitu ya kushare.
Hi, hata si Mkamba.
Huyu anasema mtabaki mkishare. Kwani sasa Mkamba si mtu wa kushare.
Guy, walai ni kama mi hata siwezi laumu huyo mtu mwingine juu I'm sure ajui. Siwezi mlaumu, mwenye nalaumu ni this one person. Ona. Lakini nitakuja na chai.
Lakini
Ama niende nifunguke kwa Boscan, ama niende ni acha tu nyamaza. Lakini nitafunguka.
usikii vile walikacharaza kale kademu kalicharazwa kitambo.
We.
Sasa mimi nikasema we huko kwani kuko vipi?
Ah.
Ani demu anacharazwa, pekee kucharaza boy, anacharaza demu. Sasa nikashindwa we ni noma. Kidogo kidogo nasikia nakimbia kwa Bosskhan amemzoom, nasikia tu times 100 times 100. Sasa mimi nilikuwa na nasema hii ni mambo gani? Sasa Bosskhan anasema he, hapa kuna mengi. Ati hebu nitumie Baby Lion nitoke hapa.
Guys, nikifunguka mtashangaa, lakini mi wacha niache tu watu watafute fame. Mi acha tu nyamaze cause sikuwa, mi I think sikuwa najua. Cause nilikuwa nashindanga nikiambiwa si upost sijui nini nini.
Tuende interview kwa Bosskhan.
Sijui niende, sijui nikae. Acha tu nikae ama nikae tu nimwache tu watafute fame zake.
Si umeona Bosskhan akiingia live, umeona akiingia live, Bosskhan akiingia live.
Cause the same unaona, ukiona mtu akijifanya mzuri sana, ukiona mtu akijifanya mzuri sana, especially mwanaume, kuna wengine like unaona ako extra good, just know that hapo hivyo kuna kitu, just know that kuna kitu, like kuna kitu tu anataka. So me I was like, ni nini anataka, like ni nini hiyo, unaona? So the moment nilishanga naona anakimbia huko, anakimbia huko, anafanya, anafanya, we niko na kila kitu. Nikajuanga hapana, this person kuna kitu anataka huyu mtu, hapana, this is isi like si kitu normal, oh, so kumbe sasa venye alininingi guys, aki nitafunguka siku mimi sitaki kufunguka hai we, acha tu nyamaze, sitaki tushindane kuambiwa kila mahali sijui nini sijui.
Umeona ukitaka mimi kitu nataka ukifunguka enda ufungukie kwa Bosskhan. Eh, ndio mambo ikue worse. Ucharaze useme ukweli, si tuko hapa ma supporters will support you. Wewe unaenda unafunguka ama uunde chai, uingie hapa siku tu upike chai alafu kuja tukae tukunywe.
Hapana, hiyo hata si chai. Unaona akijaribu kunini, hiyo hata si chai. Hiyo si chai, hiyo ni vitu za ukweli. Hiyo hata si chai.
Ama uende kwa BK.
Si chai. Hiyo ni ukweli.
Utaenda
Si chai. Unaona? Si chai.
eh.
Hiyo ni ukweli. Si chai. Unaona chai si ni venye unakaa mingi hapo na vitu. Hiyo si chai. Hiyo ni ukweli.
Unajua chai inakuanga ya umbea.
Vitu ukweli. Kila kitu nikiamua kufunguka chai sitasema ati vitu za uongo. Mi nakaa hapo na vitu za ukweli. Uzuri Nyambura kwa hapa hivi na najua ni ukweli. Uzuri iko na evidence.
Eh, umeona pia umeona Anita, pia wewe uende ufunguke. Umeona, uende ufunguke, useme kila kitu.
Hey.
Uende kwa Bosskhan, uende ufungukie pale pale.
Ndeni.
Eh? Kweli ukweli umwagwe.
Nyingi nilete.
Watu wajue, unajua, eh?
Ataenda huko kwingine akuongelele. Chris, unaendanga kuniongelelea wewe.
Ah, mali safi ni shit. Sasa unaenda kwa mali safi ya nini? Mali safi kwanza hata atakuingilia maisha baadaye. Mi hadi mi umaani niona nikipanda panda kwa live za watu nikiongelelea, mi na defense huyu dem. Pia hadi mi naweza rudi kwake, hamjui mimi wa shit. Anakuja kukupea umbea.
Eh. Hmm? Mi acha nikwambie, acha tu hadi saa hii hata hakuna. Mi unaona venye kuna venye mtu anasemanga this is full of shit.
Eh, utafika huko atakwambia the full of shit. Kwani ni
This is full of shit. Hata si shit, shit.
Ah, ukienda kwa nani sasa ni hata atakujaraza, usiende kwa nani, kwa mali safi. Mali safi ni mtu wa kuharibu. Usiende ukaenda kwa BK.
Ah, ah, nitafunguka tu siku moja. Acha siku yenye nitakuwa ready, alafu sasa naweka kila kitu, lakini niko na kila kitu. Hey. Hey, lakini watu wanaweza kuwa waongo. Hey. Ponga na mandiaba. Tena ingamonge na mandiaba. Enyi watu hapana, wacha tu nyamaze. So lakini Mkamba mi sioni kama alifanyia huyo msee vibaya. Wewe unaona anafanyia hao wasichana vizuri. Kwanza uko kadem. Uko kadem kasai. Hmm?
Akadem pia kamejichunga, akawezi shika mimba kiufala. Hata unajua alisema kushika mimba ya mtu na hayuko tayari. He, alisema ukweli by the way.
Hmm? Uzuri wala heri hivyo we juu.
Eh, wacha kakuwe ka akili.
Mm. Wacha akuwe hivyo juu we wale anaweza lilia kwa choo juu we mi nakwambia hata Pampers atakuwa anaambiwa sasa unataka tununue Pampers na mtoto ataenda shule na nini? Sasa Mkamba kama anasemanga unataka tukule nyama kila siku tutajenga na nini? Hata Pampers sidhani kama anaweza akinunua. Unataka tununue Pampers mtoto ataenda shule na nini?
Anita,
Atasoma na nini? Hey, we chunga we.
Anita,
Mm?
mambo
Poa,
kwaje mama?
niko fiti.
Uzuri eti unaambianga watu ukweli lakini hawasikiagi. Unajua we unaambia hawasikiagi.
Mi walai, unaona kitu yote yenye lakini mnakujaga kusema ni uongo.
Wenyewe mimi mwenyewe nilikuwa first time nilikuwa siko side yako kabisa.
He.
Bana nimeanza kurudi polepole.
Na, niliwaambianga uzuri, mi naambianga watu tu kweli, nawaambianga tu kweli.
Hata huyu huyu sasa ashachoka, ni venye tu hajaamua kutoka.
Hmm? Eh.
Ashachoka.
Lakini Mkamba ni user.
Na ulisema ufukuzwi, ulisema ufukuzwi.
Shida ya Mkamba, let's just be honest, Mkamba ni user. Si unaona anawatumia bure vibaya sana.
Ulisema ufukuzwi.
Alafu Mkamba ni msemo eh?
Ulisema afukuzwi.
Alafu anakuonyesha madharau.
Madharau ni za kufukuza.
Uzuri wake hata kuambia utoke. Uzuri hata kuambia utoke.
Yes. You I support you 100%.
Anakuonyesha madharau like hadharani. Hmm? Mbele ya watu 20,000 anakuja
100% support. Imagine.
mbele ya watu 20,000 anakuonyesha madharau. What the fuck?
Hata leo mbele ya watu 10,000 anaonyesha msichana madharau, anamwongelesha vibaya. Seriously?
Anakuonyesha mbele ya watu.
We.
Alafu anakuja na kisile, alafu sasa saa hizo anataka udhike kabisa, ja brush meno. Alafu akona zile za anataka sasa kuudhi like
Alafu anapanua mdomo yake kama kesenge.
Na zinakaa refu,
anakuudhi. Seti ajui, usifikirie hiyo kitu anafanya.
zinakaanga refu.
Usifikirie hiyo kitu anafanya kama ajui. Ama ni watu wako wamemroga.
Unaonanga
Unajua pia nasikianga kuna watu wachawi wewe wataona amejenga alafu wamroge, maybe hata wai nini kuwa na mtu. Mpitho unaweza pata hata si kupenda kwake actually. Ama amerogwa.
Ala, ala.
Hmm?
By the way, hatuwezi elewa. Hebu wewe ndio unatuambia. Unajua wewe ndio ulikuwa first wife, unafaa tuambie hiyo story venye ilienda.
Hatuwezi jua.
Kama mlienda home kabla mlienda home
Unaweza pata amerogwa. Juu sasa
eh,
Anita,
mtu ameanza
ngoja, Anita,
niko nini, niko busy kidogo.
wakati yenye alikuoa mlienda home?
Si tuliendaga hiyo time ni venye hatukuwa tunajulikana TikTok. Sinajua hata hiyo time tulikuwanga hata tuna video call na tuna baba yake ni nini hiyo time. Lakini si hatukuwa ile mimi nilikuwa nakaa kwangu na yeye alikuwa anakaa huko mahali alikuwa anafanya kazi anyway.
Oh.
Unaona? Sasa mara ya kwanza anakuanga mzuri juu maybe saa hizo anajifanya mzuri, lakini behind the camera unaweza pata huyo msichana anapitia a lot. A lot.
Anateswa.
Huyo msichana anateswa kama chef.
Anateswa. Alafu sasa maybe anakujanga akiwa ameambiwa kitu ya kusema.
Lakini si ilikuwa
Ati
Huyo msichana anateswa.
mboka, nimesikia ilikuwa mboka asubuhi.
Umeona huyo msichana anateswa, lakini ni vile asemi ukweli. Haezi fungua kamera nini online alafu akaye aseme sijui hivi hivi, haezi sema.
Kwa nasikia ilikuwa mboka.
You already itakuwa mbaya. Unajua? Yeye kajafika mahali pa kusaidika.
wa hiyo ni mbaya. Walai.
Unajua dem naye nini huyo chali naye umeona asikiangi vizuri dem akisaidika, umeona?
Hiyo nao hapana.
Anaonanga vibaya.
Walai. Kwanza jana umeona kwa ile dance venye alikuwa anashinda amechungulia kwa M-Pesa ya dem. Ati umetumiwa, I'm sure ama aliambia huyo dem wagawane hiyo do. Unaweza pata ndiye alimwambia wagawane hiyo do.
Ah, ako very sure. Ako na akaunti yake.
Alafu akigawana hiyo dem ndo atabaki kununua kila kitu kwa nyumba mpaka make sure hiyo pesa yake imeisha. Sasa hiyo ndo shida ya Mkamba.
Unajua kasichana kanafaa kasaidiwe tu kabisa. Juu unajua kakiangalia hii mfuko ya huyu boy kataumia.
Walai, anafaa asaidiwe, like asaidike.
Chris, Chris,
Eh,
Let's just be fair. So at some point let's just be fair.
ona unajua story ni hii.
eh.
Au madem sasa waelewi juu asubuhi watu walikuwa wanasema rescue Nana, rescue Nana, wote waliamua kusema rescue Nana, kidogo kidogo wakasikia ni mboka, wakaachana nayo. So hawaeleweki. Hii story haieleweki bwana.
Eh, lakini aka dem mi vile nakaona kanakaa kapole.
Mimi hata sielewi.
Then kamtu akajui mambo mingi social media.
Lakini huyo msichana ni wife material jamani, wangemwacha tu akae.
Umeona? Ni kamtu kako kapole.
Kwa hivyo material mgani?
Ni mpole, alafu pia anafanya kazi, anamsaidia.
Unajua angekuwa mtu mwakili, unajua angekuwa mtu wa mambo mingi, angekuwa anakaa online akiongea maneno, lakini ukiingia live yake akananga story ya kuongea, kanasema tu nipe roses, tap tap screen hivyo.
Ama si wife material. Grace, juzi nilikuwa nataka turudiane, lakini nikakuja niko realize amepata msichana mzuri, bibi mzuri, mi siwezi kuwa mzuri hivyo, nikasema that's a good wife.
Lakini hata ungerudi huko hata ungeteseka, lakini
Ama ni aje? Unaweza kuwa ukitaka mtu alafu unakuja unapata huyu mtu amepata mtu mzuri sana, nikaona huyu msichana ni mzuri jamani, huyu msichana ni mzuri.
ungerudi huko, ungerudi huko ungekonda, lakini ungerudi huko ungetoboa.
Huyu msichana ni mzuri jamani. Unapata nasa unapata mesa hiyo time nikaonanga akimsifu anasema ni msafi, anaosha nyumba 5, anaamka anaosha, nikasema mimi siwezani jamani kuamka
Jana.
Nika hard working, si ndio?
5 kuosha nyumba.
Lakini wewe Anita kuona 18 wewe. Wewe Anita wewe. Wewe wacha.
Sa kuosha. She is clean, yeah, for real she is. She
Yaani
Lakini
is for real
tunakuta
Anita,
I'm not.
uko nyuma yake.
I no no no.
Mimi ndio maana nilisema, hebu sikia, ndio maana nilisema ni mademu iliamka asubuhi kusema
unajua wewe Anita,
Eh?
rescue Nana.
Eh?
So hii ni huyu mwingine anasema sijui nani wife material na ako kwa mtu mbaya. Sasa wewe unatu advise tena ni wife material.
Huyo dem ni wife material sana.
Akae tena huko.
Mimi siwezi kuwa hivyo ma wife material.
Huyo jamaa najua,
Kuna venye unaonanga mtu ni mzuri sana, like yeye ni wife material ile, like, I think Mkamba hivyo ndivyo anataka, unaelewa? And then you're like, I think this person is too good, unaona, wacha tu akwe na huyu msichana, alafu una realize huyu mtu ni very innocent, huyo msichana ni very innocent, unaelewa, ni very innocent. So I'm like, huyu dem ni wife material, anaweza kaa na yeye. I think like kumbe Mkamba ni ule ule. Ni ule ule anataka kuwatumia tu, kutumia wasichana wa wenyewe. Too bad.
Lakini ni mbaya. Unajua hata
Rudi kwa bwa, ai, mi anajua tu mi sipendi ujinga. Mkamba ndiye anajua mi sipendi ujinga wallahi.
lakini unajua mimi
Ujinga kama hizo juu mi siwezi fanya.
unajua
Mi ujinga kama hizo siwezi fanya. Mi kama tunakaa naye kama ni kufukuzana na siku moja, mi juu mi kuna ujinga siwezi fanya honest. Mtu amekuja jabarasha akazila nini? Ai, no.
Anapenya meno, unaitena anapanua mdomo, hata sijui hiyo kisi inaingia aje.
Siwezi, I can't do that.
Mdomo imepanuka sana, hata mwenye ana kisi anaogopa. Alafu imagine ana force kiss.
Why?
Ah,
Niko mama, siko na feel poa. We, ati mi ujinga kama hizo siwezi yake. Ati mwanaume ndo huyo umelala ndo huyo anakuja kuambia amka. Akina kana amka, aki mi siwezi. Sikudanganyi.
lakini kana kapitia,
Mi naiko mi siwezi tolerate. Eh?
kana kapitia by the way, si siri.
So I think Mkamba anatafuta mtu anaweza mtolerate, na huyo msichana alikuwa ashaanza kumtolerate, wanasikizana, ni msichana ongei sana, ni msichana anaweza control. So sioni reason yenye anataka kuacha huyo msichana, sioni reason anataka kuachana na huyo msichana, unaelewa?
I think Chichi alikuwa anamchapa vizuri. Chichi ni kama alikuwa anamchapa.
Yeah. Imagine atarudi kwa, akirudi kwako mi ananijua, si ati anijui. Akirudi ni sawa, mi si mind, si ananijua.
Lakini unajua akijua Akijua wewe akijua huyu dema amejipanga, ni mtu ako do, ni mtu anajua maisha, ni mtu mwenye anajisimamia life yake.
Mimi hawezi niambia shit.
Huyu haezi kupenda, haezi.
Imagine mimi Mkamba hawezi niambia shit.
Anataka wale madema wajui chochote, ndio daso ya watumie, akimaliza anawatupa kama shit.
Anataka wenye ana control saa. Lakini aki hata kama aki huyo hata kama nani kwanza amejaribu kukaa na Mkamba na venye ako oye, alafu kufua, kufanya everything, ako hapo kunini, kontroliwa, kuamshwa.
Hebu kwanza rudi huko mahali anakuja ati mdomo nililamba spams, alafu anakuja ni huyu mdomo yake chafu, anakuja na kuambia ati lamba, ati hata yeye haja brush me.
Alafu asubuhi ndio hiyo mkate ameleta, wanaweka kwa sahani, wanakulia pamoja, anachukua yote anakula na aki Mkamba, lakini anakuanga na tabia mbaya, hata kama ni content, walai content ingine hapana. Ni content gani inafanyangwa hivyo honestly? Ati ndio huyo ameleta mkate wa kule hapo hivyo amejaza sahani, alafu sasa amechukua yote amekula, amemalizia hata msichana mwenyewe mwenye amepika chai. Sio ni tabia mbaya?
Akiwana, wewe unaona vile anaibishanga watu kwa nini? Mkienda kasherehe vile anakula kama shit.
Ona ati acha nikule, we ni kama utaki kukula wa na saa hizo time huyo msichana anataka kukaa chini akule, anashinda kumwambia amka, ni kama atakange kumwona akikula. But I think hiyo ni madharau tu ile ya kumfukuza, lakini ni ile hawezi direct, hawezi kuwa straightforward kumwambia tuende.
Ah, hiyo ni madharau. Mi hata bibi, mi hata de, mi hata dem siwezi mtesa by the way.
So bad.
Mm.
Hey, mi naye mi ujinga kama hizo siwezi tolerate akiwa lai. Mi acha tu siwezi wadanganya. Ujinga kama hizo ni
Kwanza uliona vile anataka kuleta demu kwa kamera, demu ameenda kubadilisha nguo ati anataka amulike. Ai, ati ndiye akuja dance.
haki. Haki wa ati sijui kuja.
Real. Mpaka demu anamuuliza kwani unanipeleka kwa kamera?
Kwanza kuna siku ingine walai nyi watu niwaambie.
Alikuwa anakufanyia hivyo wewe?
Kuna siku ingine sijua ama ni nani alikuwa anamwambia sijui.
Alikuwa anakufanyia hivyo, alikuwa anakufuata kwa kamera.
Ati adan
Hiyo siku ya si ilikuwa tu ni jana.
Ati imagine ameleta kamera, imagine ameleta kamera, mtu anachange manguo, amekuja anauliza comment section, avae hii ama asivae hii. Comment section akishamwambia asivae, ameshinda kukuambia usivae.
full of shit.
Comment section wamesema sijui uvae gani, unashinda umebadilishwa manguo. Aki walai, mimi nasikia hasira, nasikia kama ni mimi. Si kila mtu avae kitu yenye ako comfortable nayo jamani.
Ah, lakini ati atoe ati niliona ati ndiye atumiwe 5K, ati atoe ile kasweta sijui kale kasweta Kenya alikuwa amevaa, ati abaki na hiyo tumba cut na ile longi sasa ati atuakie watu online. Nikasema what a full of shit is this?
Shinda ya Mkamba hata si mambo ya bibi. Shinda ya Mkamba anataka mtu anamprovidia, unaelewa?
Eh.
Hataki kukuwa responsible. Akipata demu mwenye hana kitu hata kununua food. Si unaona ile siku akikuja anaanza kuambia nimenunua ndoma sijui nini, akaambiwa sijui ni 400 and something, akasema hebu multiply na 30 times 30 ndio ajue pesa yenye ametumia. So Mkamba anataka msee mwenye anaacha kwa nyumba anunue kila kitu na afanya kazi za nyumba, yeye hataki kuprovide. The reason being ni
Alafu amcontrol kama shit.
Pesa yake akipata anaweka ama anatuma nyumbani.
unajua nyinyi watu wa TikTok, reason being, si usikize, reason being watu wa TikTok walizoesha Mkamba kumprovidea na kila kitu. So Mkamba anaona like kununua kitu ni kama yeye hafai kununua, kazi yake ni kupokea. Na the funny part na watu wamezoea kupokea, kupeana inakuanga very hard to them. Sijui by the way mbona watu kwa hivyo. Watu wamezoea kupokea sana, like kupeana inakuanga very hard, wanakuanga watu wa stingy, wamezoea tu wao ndo wapokee, like wao wakipewa ndo wanasikia tu wako sawa, lakini kupeana wanafeel hapana, huyu mtu ananitumia, mbona nimpatie, you know? So that means huyo mtu hata anabeba watu wenye wanampeanga ujinga, like anafeel huyu mtu ni mjinga, mbona anani like you know, yeah. So I think Mkamba ni hiyo type hiyo, sasa ndo shida yake.
Asipotumia akili hii TikTok. Wenye mnapenda Mkamba si pia sisi tuko huku.
Wa ni mbaya.
Ule dem anafaa kukuwa mwerevu.
So yeye ana expect dem mwenye atapata ambaye kila kitu.
Asipokuwa mwerevu yeye ndiye atatoka huko bure.
Imagine ana expect dem mwenye atapata mfanye kila kitu. Anataka dem mwenye atapata, imagine anataka kuacha dem kwa nyumba, amuoshie nguo, amuoshie nyumba, ampikie, na dem ndo amenunua hiyo chakula, akikuja yeye ni kupewa tu chakula akule. Hivyo tu ndivyo anataka.
Na ajali kama wewe umekula hujakula, njaa uko njaa.
Hakuna kitu kingine anataka. Hataki kupigiwa simu ambiwa hakuna maziwa.
Bora ashibe alambe mpaka.
Amezoea sukuma na ugali. Si eti amezoea, ni venye yeye ni mstiji. Alafu anaona hata akinunua 500 anunue nyama ya 300, afa anunue unga na anunue kitu ingine 500 ishi, atasikia amefanya hasara. Anasema kama ningepata demu ako na pesa ama nini nini, ningekuwa ashanifanyia hivi na hivi na hivi.
Na anapenda pesa.
So hiyo ndo hivyo yeye
Umeona?
Anita ni aje?
Kwa pesa anafuatilia.
Alafu ukiangalia, unaona, ukiangalia mkate, ananua mkate kama ni ya 65 for 2 days for real.
Anita sasa.
Hata si ni ya 65 hiyo juu niliona hizo slice ni kubwa ama ni zile za 65 zile zingine zingine.
Hizi ndogo za 65.
Kwani demu akule mkate nusu nusu mbili mbili kwa siku ama?
We famous girl, ni aje?
Ama ikiisha na
Mkate iko chini.
Mbona huyu msichana anateswa jamani?
Ni aje Anita?
TikTok.
Unasema aje?
Ni aje Anita?
Poa sana.
Ukoje? At least nimesalamia yako mtu mwenye ni fame pia.
Niko fiti. Ati?
At least nimesalamia mtu mwenye amekuwa famous kwa TikTok.
Ah,
Mkwanga mnakatalianga watu kupanda kwa maguest mbaya sana.
walai mi upandisha kila mtu walai, labda guest iko imepanda ama labda iko imejaa, mi upandisha kila mtu. Ni venye inakuanga limited, sasa inapata watu wenye wanaangukia ndo napandisha ama wenye wako juu.
By the acha mimi niwaambie kitu moja. Mbona Mkamba, penye Mkamba nyota yake ilikuwa between wewe na Chichi.
Hmm?
Unaona nyinyi wawili vile mlikuwa mna fight each other. Huyu jamaa alikuwa na gain power.
Lakini sasa Mkamba ni mjinga, yani haelewi.
Sasa yeye akakuja
Acha nikwambie, unaona, hata angekaa basi na huyo Chichi wafanye, hata kama ni biashara wafanye biashara. Lakini niulize, mbona mtu atafute msichana within 2 days wamekosana, ameenda akatafuta msichana mwingine, na anajua very well hataki huyo msichana, anataka kumtumia na anajua very well huyu msichana akishajulikana TikTok, watu wale wengi wataenda side ya huyu msichana juu wanajua Mkamba ni stiji. Yeye ndo anaendelea kujiharibia. Magifters wake wote wameenda huko, wengine wameenda huko kwingine, so yeye ndo anacho katikati bila, alafu akakai ameleta mwingine hivyo kidogo kidogo, after like hata before hata 6 months ziishe, hakuna supporters atakuwa na atakuwa amebenefit na kitu. Unaona, alisema amechoka
Anita, unajua kitu moja nye Mkamba angefanya
lakini saa mtu bwana aseme
hata Mkamba ange cloud chase na wewe na achane na udem, angeleta Nana, ange cloud chase na wewe ingekuwa hata at least hata hiyo kitu hata ingekuwa mbaya, kwa sababu Chichi alikuwa anajua wewe unakatiwa na Mkamba. Umenipata? Sasa wakati walipata Nana ndiye yako ndani, mpaka mtu anavunja mlango Chichi. Ah,
Hey, we, ni mapenzi.
lakini TikTok kuwa na maneno ati Nana ndo alisema amechoka, lakini wanaweza kuwa wakomboka.
mnajaa ngori. But sasa
Maybe Nana pia Mkamba amemwambia aseme hivyo ndo wapate pesa.
hapana,
Hmm? Uko sure si mboka?
Unasikianga ulisikia alimwambia in
Maybe Mkamba
Lakini kama ni mboka, si unaona ule anakutumia vibaya.
this one month wewe utakuwa umejipanga aje? In this one month utakuwa umejipanga aje?
I love you too.
Ati alisema anataka na bwana. We, bwana mgani huyu sasa? Mwenye akuangi TikTok.
Anita,
Sasa
Anita, hii ilikuwa mboka, hii ilikuwa mboka.
yeah.
Kwani bado hujajua?
But
Hiyo ilikuwa mboka.
Ilikuwa mboka, lakini huyo demu anatumika.
Asubuhi walikuwa wanafanya hivyo, ilikuwa mboka.
Unajua aliambiwa aje? Unajua huyo msichana aliambiwa aje? Huyo msichana aliambiwa akuje ambie watu wameachana, ndo watu wakuje wakuwe na sympathy, wamhurumie. Wakishamhurumia wamchangie, ndo wafanye nini? Akimchangiwa alafu sasa warudiane tena. Mkamba maybe wakipata hiyo pesa si wanagawana hivyo. Sasa hiyo ilikuwa mboka of which maybe Mkamba ashapanga ni ukweli, lakini sasa anamuelezea aseme kama ni mboka na si mboka.
Lakini afanye Mkamba by the way ana lose kama ajui.
Lakini Anita, hata kama ni mboka hapo
Very losing.
Imagine si huyo msichana naye anadanganywa juu unaweza pata Mkamba atasema si ya, unajua Mkamba ana playing hivyo, atasema finally atasema si yeye alimfukuza huyo msichana ndo alisema amechoka na ndoa, na kumbe saa hizo ni kitu yenye walikuwa washapanga.
vibaya, is a matter of.
Lakini Anita, wewe ulikuwa unaishaje na Mkamba?
Lakini demu ana nyota ya sympathy after amesema hivyo, kwani
Hebu tuambie ukweli.
achangiwa.
amumku hakuchangiwa after amesema hivyo na akaanza kulia, hamkumchangia.
Wewe uliishaje na yeye?
Mimi naitanga sana.
Uliishaje na yeye ujamaa?
Mi sikuishi naye, mi nilikuwa naishi kwangu, yeye alikuwa anaishi kwa kama saa tulikuanga tunapatana tu once once.
Anita, nikuulize swali. Ile day ulifinyia Mkamba ni
Hiyo ni akili. Wewe ulikuwa unataka tu kwenda kuendea mtulus.
Si ndio hivyo. Ati dem kwani hakuchangiwa guys?
Mbona lakini mbona Anita, mbona sasa, mbona alisema mbele ya watu, mbele ya viewers akasema ya kuwa yeye haoni ndoa hapo.
Eh?
Alikuwa anasema haoni ndoa hapo, inabidi atafute mwingine.
Alisema hivyo eh.
Alikuwa anamaanisha anamuacha.
Alisema hivyo.
Juu hapo sikuelewa huyo jamaa.
Unaweza pata hata ashapata.
Kwanza aliuliza pia in one month anataka kuonekana aje.
Unaona venye ameweka namba yake, unaona venye ameweka namba yake kwa nini unaweza pata ashapata kamtu kenye kana mdanganya. Wewe ogopa watu hii TikTok. Unaweza pata ashapata, alafu wanaume akikudanganya anakupromising heaven and earth. Sasa yeye anaona Mkamba si kitu. Unaona? Amepata mwanaume wenye wanamdanganya wa hii TikTok tu wa sasa akajua. Unajua huyu msichana ni mgeni so haelewi watu wa TikTok venye ni waongo. Poa sana Abi. So upate amepata kamtu kenye kako DM kanamdanganyishia.
Oni, atafute ganzi aone. Ataona mbali.
Yeye anadanganywa tu akiwa anaingia tu unajua tu
Kanamwambia sijui amempromise heaven and earth. So upate ametoka. Alafu hiyo mtu labda anamdanganya ndo atoke kwa ndoa yake. So we ogopa watu wa TikTok.
Awe hujui mtu vile anakaa.
Wanaume.
Unajua hizi picha za online hizi za profile, unajua zinadanganya watu. Unaweza kutana na mtu hadi
Azishaji.
Upate hata amemwonyesha.
ushangae useme hey,
Mwanaume hata anaweza kutumia 5,000 ama 10,000 akitaka kukufanyia kitu. Mwanaume anaweza kutumia hata 5,000 ama 10,000 akitaka
Anita, wewe uko na experience sana. Unafaa waelekeze waambie uko na experience sana ya hao watu.
akitaka kukunini, akitaka tu kukudanganyishia. Anaweza kutumia hata 5,000, 10,000, like una feel saa huyo msichana hata akitumiwa 5,000 ama apate mtu anamtumia 5,000 alafu aende DM aende amwambie sijui ni nini. Alafu kuja nikuwekee hiyo boutique nini nini hivyo, ampromise tu kila kitu, si ataenda huyo msichana ataenda.
Huyu ataenda. Ataenda walai. Ataenda. Ataenda.
Ataenda.
Kama sasa hapati shilingi, breakfast ni mkate peke yake.
Anita, from nowhere tu mtu akuja kudanganya.
Ni nduma. Jioni ni nduma.
demu
Hata kama wewe ni duanzi
Alidoma
ajui mambo
juu hujakuwa ukiongea na huo mtu utoke
mashakura.
juu demu hata ajui
tu
Mashakura.
mambo,
kwake ati in the name of
Ni mashakula.
ajui mambo ya kuweka kope, ajui kuweka vifakia wanja, ajui kuweka makeup.
14.
Si mtu wa kutumia pesa mingi, mbona amdhalilishe? Lakini
Lakini angekaa
Ana kwanza alikuwa ameangukia mtu mwenye anakaa duanzi hivi kiasi.
Huyo naye angekaa na yeye vizuri.
Anzi, Mkamba ni mwerevu, sharp boy. Mkamba ni sharp boy.
Sisemi Mkamba.
walikuwa na yeah.
Anakula kwa watu pesa.
Times 10. Mkamba ni sharp boy.
Saseni,
Poa, Mkamba si dwanzi.
acha niwaambie kitu. Unaona huyu dem, mi ni Mkamba, nilisikia venye alikuwa anasema na Kikamba, alisema kuna saa hii asubuhi venye Mkamba alikuwa anamwambia waende waoge, alikuwa anataka kumumulika. Ndio sasa dem akaambia aje Mkamba na Kikamba, akamwambia wewe usishinde ukinifanyia madharau hapa kwako ukidhania sina kwetu. Kama unitaki kwa nyumba yako useme niondoke. Then Mkamba akamwambia ukitaka hata unaweza ondoka. Hiyo ndio like hiyo masaa ya mwisho
Walai. Na Kikamba.
Alafu alimwambia hivyo na Kikamba.
Lakini wacha nikwambie, unaona story ulisikia Kamambo akiongea, hizo ni vitu za ukweli, ni vitu zenye Mkamba ashaambia Kamambo. Unaona Kamambo angeongea kitu ni best ya Mkamba kama nani, kama Mkamba hajamwambia. So Kamambo ako very sure huyo mdemu hawakai na Mkamba hata one month iishi. Unaona, so hizo ni vitu zenye ashaambiwa. So Mkamba ni mtu mwenye alikuwa anataka kutumia huyo msichana.
Ni kweli. Unajua sponsor wa Mkamba ni Kamambo.
Alafu Mkamba
So Kamambo akiambia kitu lazima expose.
akasikia niwaambie.
Eh?
Niona ni ukweli.
Yeah.
Ah.
Unajua ni vitu zingine wanaongeanga, mnaonanga by the way, si mboka to some extent. Nyamaza. Huyu dem Nana anamistreatiwa na Mkamba. Juu sengine senye mnasikianga wakiongea na Kikamba ni ile Nana anamuulizanga mbona unanidharauisha mbele ya watu, then Mkamba anamwambia si wewe ndio uliingia kwa inbox yangu, so either ufanye venye akamwambia nani alitafuta mwingine.
Haki hakuna madharau kama.
Nilikuwa hiyo alimwambia hapo, nilikuwa hapo.
Lakini mbona sasa amwambie hivyo?
Alimwambia hata ati DM yake saa hii imejaa.
Lakini si Mkamba alikuwa na ile nini ya kumwambia mi sitaki ama sitaki mtu sahi ama anataka kuheal sahi, kwani yeye hajui kujitetea? Mbona uitikie mtu alafu sasa ukuje kumdhalilisha?
Kwanza anamuulizaga alikujia nini kwa life yake? Anamuulizaga life yake alikujia nini kama dem?
Alafu najua
Wewe kama dem kwa life yako ulifanya nini?
Lakini sasa mi nauliza, huyo Mkamba alimuita akaitikia kwa nini? Si alikuwa na right ya kusema yes or no? Si alikuwa na right ya kusema hivyo? Alikuwa na right ama yeye si mtu mkubwa?
acha nikwambie, unaona mtu mwingine Acha nikwambie, akamwambia, sikia, alimwambia ukiona kama umeshindwa kukaa hapa, alimwambia na Kikamba, ukiona umeshindwa kukaa hapa uondoke DM, bado nitatoa mwingine kwa DM wamejaa.
Ah.
Alimwambia hivyo.
Alafu the funny part, mwanaume anakuja anakwambia DM yangu imejaa. Nani alimwambia huyo demu ijajaa? Kwani si yeye ni mrembo, yeye ni msichana.
Alafu unaona Baba Viki, acha nikwambie, unaona Baba Viki,
Ah.
Anita, Anita,
ona Baba Viki, unaona Baba Viki, Baba Viki ndio anachochea hii uhusiano ya Mkamba juu anaongeleshanga Mkamba Kikamba, anamchochea alafu na Kikamba anamwambia like asikubalie kukaliwa na msichana kwa sababu yeye ndiye anawaleta kwa limelight.
Eh? Yeah. Ah.
Alafu wakianza kuconverse Kiswahili anajifanya ana support. Baba Viki ni mnafiki, ni anachocheanga Mkamba.
Nikuulize.
Hmm?
Hebu ngoja, girl.
Mhm.
Nikuulize. Si pia sahi Nana pia ni Mkamba sahi pia yeye.
Mhm. Nani?
Nana.
Ah, senye wanakuanga unajua si kila saa wanakuanga live na nani na
Eh, si ni Mkamba.
Oh,
unajua saa ingine Baba Viki akiwa na inaitwa nini, akiwa kwa live yake kuna venye vitu anasemanga semanga.
anamuita
Hmm?
oh.
Eh, huyo Baba Viki basi ni nyoka.
Lakini marafiki wa Mkamba hawaeleweki pia.
Baba Viki ni nyoks, hata si yeye ndiye alichochea, yeye ndiye alichochea.
Marafiki wote wa Mkamba wako against yeye. Sijui kwa nini.
Anita,
Hmm?
Sijaelewa.
Yes.
Anita, alafu unaona Nana ni kama Nana ako kwa mission juu au comes anasema ati anataka boutique between one month.
Ah. Si ako biashara na anasema it's possible amerealize pesa iko TikTok.
Aliulizwa akasema anataka boutique within one month.
Eh, si alisema hivyo jana.
Aliulizwa akasema yeye anataka boutique within one month. Yeah.
Si alisema mko na pesa mtachanga.
Nyinyi ndio hamkuelewa.
It was among the yenye aliulizwa.
Mkamba alimuuliza, unajua kuna kitu yenye hamkuelewa. Mkamba alimuuliza huyo dem, in one month wewe utakuwa umejiona uko wapi? Umenipata? So kitu yenye huyo dem hakuwa anaelewa like ni kama alikuwa anaona Mkamba like amemtupa, hiyo ni nje tu out.
Mm.
So ndo wakati Mkamba akamwambia like, kama mimi nataka niweke hiyo bracelet kwa meno, wewe yako nini yako mbele yako unaona nini?
Mm.
Si dem akamwambia mimi nataka niweke boutique nini kubwa.
Lakini at least anafikiria poa. Unaweza pata hata mtu, kuna mtu atamtoa hapo kwa Mkamba aende amwekee boutique.
Hata kama mimi namsupport hapo.
That's a good idea.
By then
Namsupport.
Yeah.
unaona nini moja Anita, wacha nikwambie kitu moja. Na hii sitawadanganya.
Mm.
Chichi aliingia kwa Mkamba akagain followers. ODM sasa ni brand mwingine mkubwa sana. Yaani anachungwa kama gold.
Mm.
Sio ni kitu yenye mnaangalia sasa hii. Kila mtu akiingia kwa live yake wanamwambia like usilewe, chunga brand yako.
Yeah.
Umenipata?
Mm.
Like yeye sasa amekuwa gold. Na mtu kama Chichi asipotumia opportunity yake sahi hatawahi pata. Ndio huyu Nana sahii wamemupanga. Nana sasa walikuwa wanamuonesha tap tap, lakini amekataa kushika. So tap tap imemkataa.
Ni venye hajakaa, I think angevumilia pia yeye angekuwa tu sawa. Ni venye hajakaa, amekaa hadi wiki kweli.
Utavumilia mahali penye wanakuambia fungua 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 hiyo midomo zako ndogo ingia kwa hii
Si angevumilia tu, sisi anajua at the end of the day ni nini anataka. Si anataka kukua brand, anataka ma followers, anataka apate ma gifters, ndo at least akitoka hapo atoke akiwa
Habari by them si amepata.
Hmm?
Sasa amepata hapa.
Unasema aje mfano?
Lakini anachukia, lakini anaogopa kupeana kiss kwa sababu
Hapana, utapeaje kiss kwa mdomo yenye imefunguliwa kama samaki?
Si hivyo ude ngoja ngoja ngoja, hebu sikia. Adeni ude ma commission.
mdomo inakaa sukuma, inakuwa na masukuma fulani hivi.
Lakini ude hebu
Chris, unaweza penda kiss kwa mtu mwenye anatoka kusema ati ndio nimetoka kutongana nikalamba, alafu
Mama, outfit gani ya black?
Sasa alikuwa anataka,
Dress
hizo masperms ni
kwani alikuwa
1500.
zake.
Dress ni 1500.
anataka demo aende aoge amumulike live ama unajua sasa hii ni upuzi.
Eh, hata jana wakiwa kwa
Alafu mnajua kuna kitu moja,
1500.
content alikuwa anataka kupeleka msichana
kwanza anatafuta unajua
kuna kitu moja mjajua.
akienda kubadilisha
unajua hebu ngoja ngoja kuna kitu moja huyu
Mtu mmoja aongee please.
Mtu mmoja mmoja ongee.
Mkamba ngoja ngoja Mkamba kwanza Mkamba from the first day ye kitu yake ni aligain followers ya hiyo tabia yake.
Eh? Ati? Eh, nauza. Eh?
That's why sasa anataka kuexpose pia huyo dem kwa followers na picha zake za uchi ndio at least angalie kama ile brand yake ya kitambo itaamka venye ilikuwa imeamka. So hiyo akili ni content. Ni content
Wale unajua Mkamba anajua anakuanga mjinga sana, anaweza kuwa hata ameambia huyo demu wakulane live labda huyo msichana.
lakini dem amekataa.
Mkamba ni fala, anaweza kuwa amemwambia.
ule demu
Hiyo ni content.
Si kukulana TikTok live. Si vile
Aki
Hawezi.
nilimuona
Niambie.
Yeye ako na akili.
nikamtaka hata karukiwe juu.
Shinda sasa ni eti siku moja amsaitie kamera bila kuona, alafu sasa ajifanye.
Acha niwaambie kitu.
Eh, anaficha, ataficha. Hiyo na ataficha.
Ngoja Jack.
But pia udemu ndiye alimtakia.
Acha niwaambie kitu.
Alikuwa anafanya nini? Ni box ya mwenyewe na mwingine anajua ako na bibi.
Acha niwaambie kitu hamjui. Unajua wengi pia
Mission, mission.
Hmm?
kia wengi wanashangaa like mbona wazazi wa Mkamba wanachukua tu any girl mwenye Mkamba analetwa, lakini kwa Wakamba, mi ni Mkamba, wazazi wa Wakamba they don't care. Hata ulete wasichana 20 they don't care, watamkaribisha tu so long as kijana wao amewambia ni huyu.
Ala.
So hata like, hiyo si aibu, sio aibu kwa Wakamba.
Eh,
Hata mlete kesho mwingine atapokelewa so long as
ni ukweli.
I think Mkamba pia kwao as a man kenye unaamua utakubaliwa tu juu wewe ndio man peke yako hivyo. Wanaume wenyewe so, wewe juu
Kenya anaamua hata tuseme bibi akwe Mkamba aende huyu nana aende ambie mama ya Mkamba, huyu Mkamba ananifanyia vibaya, hawaonangi makosa ya vijana wao, so ni bure tu. Ndio maana uliona Mkamba alisikia uchungu, hawawezi kusupport, watakwambia wewe
Alai ni ukweli.
ni ukweli.
ndio mbaya na watakufukuza.
Kwani ushaisikia wazazi wako wewe akikataa akikubali venye demu wako anasema?
Unaona, ndio maana Mkamba
Hakuna hawataikubali. Watakubali you are the person mwenye anaongea, wewe ndio mwenye familia, wewe ndio uko na huyo mtu. So ukisema ni mbaya ni mbaya.
wanasema wanaangalianga happiness ya vijana wao, si ya msichana. Waangalianga ya msichana.
I think ande huwa watambui wasichana.
Unaona nini
Sawa.
Ndio
Anita?
maana uliona Mkamba alisikia uchungu venye Nana alichukua namba ya wazazi wake. Nana alichukua namba ya wazazi juu hakuwa anataka.
Oh. Juu hadi nasikia ile siku yenye walitokanga huko kwa wazazi wake, Nana alikuwa aende kwake.
Nataka nikuulize, kuna mzazi
Asa venye alikuwa aende kwake, akina Mkamba wakamwacha, akapigianga wazazi wake.
kuna mzazi ata
Ndio wakarudi.
They don't care by the way. Unaona, ndio maana unaonanga mara mingi Wakamba wanaambiwa ni malaya juu kwetu ni rahisi.
okay,
Hata mimi nikiweza hata wasichana ni rahisi ya introduce mtu yoyote, hata ulizwa na mtu ati mbona unaletelete watu hata kama
okay, another fact. Kuna mzazi mwenye atakuwa na against na mtu mwenye anamsupport every vile sahii unaona alimfanyia kama ni shopping ya 5000 alafu amekuja amekuleta home.
Hakuna, hakuna mwenye atakuwa against.
Hata ukijaribu kuchochea, do you think kuna mzazi atakubali aseme yes ati huyu ndio mbaya?
Hakuna. Hata shinda. Yenyewe ni ngumu. Hiyo ni ukweli. Nimeelewa. Mimi as much as unasaidia familia na
Ni mzazi hata nikienda tuseme mi na Chris tuko malovers, alafu niende kuanza kuchochea kwa kina Chris, at the end of the day mi nitatupwa nje na Chris wataendelea juu ni mtu wa kwao, hawezi mtupanisha.
Yeah. Mzazi nao hata akue nini.
Lakini
Kwanza mostly unapatanga wazazi wa vijana wakwangi, like unapata tu hawapendi ule msichana mwenye wana care about ni mtoto wao peke yake. So ni ukweli.
Exactly, because kwanza hizo vitu zenye anakufanyianga.
also in this platform si poa, si poa venye anatumia pia madem, anatumia madem vibaya, hiyo si poa. Hata kama by the way anakubaliwa kufanya hivyo, sisi kama ma TikTokers we don't like that.
unaona dem anajipeleka game yake, yeye hajaita mtu, unaona.
By the way si poa. We need to stand with that person.
Hata kama huyo dem, kwa nini Mkamba tuseme saa hii ni
Tuseme hii kitu endelee.
Acha nikwambie
celebrity anajuana na watu wengi, it's very easy atapata ma DM wengi, watu wengi wanamtaka, unapata wengine wanataka fame, wanataka nini,
Eh, eh,
acha
DM
ukweli
nani Anita,
atapata mingi, si lazima reply. DM ni mingi, si lazima reply,
so long as acha
ni kweli.
anaachana nazo, anaachana nazo, si lazima reply DM.
nikwambie, si Mkamba tu, so long as mwanaume hajakuchagua, so long as mwanaume hajai kuchagua ni wewe, ataishi kukumistreat.
Mbona reply DM akubali kupatana na dem na aende na yeye, eh?
Inakuanga hivyo, so long as mwanaume hajai kuchagua akakukatia, ataishi kukumistreat, then ukilete kelele akwambie si ni wewe ulijilete. I feel hiyo anything juu hakutake effort kukukatia, ajue anything.
Ai, wala.
So Mkamba atamaintain yule msichana mwenye yeye amemtafuta mwenyewe.
Ni ukweli lakini
Ndio nawaambia, ndio nawaambia.
ni ukweli lakini kuna wengine pia unapatanga wamekatiwa nini kama akina Kioko, si ule anaitangwa Kioko, si anasemanga Wambo ndo alimkatianga na sasa bado wako na yeye.
Eh,
So Mkamba alikuwa na right ya kusema namtaka ama simtaki ama na reply ama si reply.
Lakini unajua,
Mbona reply
Lakini all celeb wako hivyo.
acha nikwambie,
Maceleb hata kama akiwa celeb ataoa wanawake wengi na watawaacha juu ni celeb. Na sasa asha grow up.
lakini acha nikwambie, lakini hata ukifuatilia Kioko chini ya maji, wenye wafuatiliangi mambo ya Kikamba wanakuanga na madramas, wanakuanga Kioko wanakuanga na dramas na huyo mambo yake
Mm?
Our expose ni ukweli.
wana exposingi. Si unaona huyu bibi ya Ricky B kitu alifanya akakosana ni venye walitoa siri za kwao. Like Kioko alikuwa ana cheat Wambo sijui nini. Huo ni hiyo ndio ilifanya hata sahii Kamba hii festival hawezi hold pamoja.
Anachitingi chini ya maji.
Lakini all unaona girl, unaona all the all the all the nini
Mimi kitu yenye naweza waambia, sikizeni. Kitu yenye naweza waambia, Nana akitaka apate confidence ya kuamka tena kwa hiyo maisha, aende tu aingie kwa kitanda ya Mkamba, akubali Mkamba afanye vitu yake venye alifanya na Chichi, tuwatuailie.
Ah, hiyo iliisha fashion.
Hiyo
Hiyo iliisha fashion.
Itarudi tu.
mapenzi atakuja
Wakenya ni wale tu moja, mtakuwa ma viewers.
Huyo demu anajirespect. Huyo demu anajipenda. Haezi fanya upuuzi.
Ndio maana nakwambia hawezi.
Thank you.
So wakati Mkamba wakati alitaka kujaribu akakutana hii ni Simba Marara.
Usikii ngoja yako.
Hawezi.
Kwambia amepigiwa simu tukapatikana kwa Nyako. Anafaa focus.
Odem saya Odem saya ako sawa.
Na yeye anafaa kufocus. Pia akiendelea kufocus kwa ule Mtanzania atalilia kwa choo.
Na hiyo brand yake siishaamuka kitambo. Unapata mtu anafanya brand tatu kwa siku.
Nachukia hii fala yenye nakujanga hapa inaandika ati sijui mambo ya kazi, sijui kupoyo nini inasaidia eti hii ni vitu ya kukuja
Na ajaandika watu wa kwao wana.
Aenda asaidie wasichana wa kwao huko.
unadanganya mtu anakuja Nairobi unaanza kumdalilisha mtu anakosa mahali pa kwenda, mtu anahangaika. Wala shit, usikuja hapo kudanganya watu.
What a shit.
Wakora watasema tuma 2,000, 3,000. I know this mediocrity in this Kenya, marafaka. And
Ndio by then nasikia Chichi anasema hiyo story na baiskeli.
Na si sasa si watu walikuwa wanataka wakiachana upate kila mtu ako na kitu yake mpya. Ai, ni content. Mko sure hata simu ilipotea?
Huyu mtu atatuangusha.
Wa huyu jamaa anajua penye alikuwa ameweka.
Kuna jana jamii tuna hiyo kuna jana.
Tutaanguka. Ni kama anabonga kwa stenje.
Mtap tap screen.
Simu yangu inahanga ama? Hapana, ni vile ameenda chai.
Ungeniambia
Lakini mimi niulize, eh?
Tap and share.
Wazazi wa Mkamba wachokangi na Mkamba kuwapelekea kila mwezi mwanamke?
Sasa huku wewe kusema hivyo unaona. Unajua kitu moja ni Mkamba akipeleka dem moja. Unajua Mkamba akishaenda na mrembo, wazazi wanajua hiyo ni pesa.
Wazazi pia wakomboka. Au mwadhani Jehova. Watampoka, lakini hiyo ni mfala. Hiyo ni damu mbaya. Kuna siku atapokea mtoto wao kama anakufa. Tuliona kwa nani? Kila mtu saya anasema tu, kila mtu saya anasema tu.
Hello. Hello. Bora mapema.
Lakini ni ufala jamani.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.